Yesu anamwambia imeandikwa.
And Jesus tells him, "It is written."
Nataka kukuambia vita vyetu tunapigana, tunapigana kwa kile ambacho Mungu ameshatuambia kabla Yesu hajaenda jangwani, Mungu alikuwa ameongea, wewe ni mwana wangu.
I want to tell you, our war, we are waging, we are fighting of the things that the Lord has told us. If Jesus, before Jesus had gone to the wilderness, God had spoken that you are my son.
Kwa hiyo chochote unakutana nacho hakiwezi kukurudisha nyuma, kwa sababu unajua vizuri mimi ni mwana wa Mungu, na neno la Mungu linasema hivi, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Whatever you meet cannot pull you back. You know very well I am the son of God. And the word of God says that Do not tempt Father,
Shetani akaja mara ya pili akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu.
If you are son of God.
Akaja mara ya tatu akamwambia kama ni wewe ni mwana wa Mungu.
The third time, the son of
Biblia inasema akampandisha juu, akamwonyesha kila kitu, akamwambia kitu naomba unisujudu tu, nitakupa kila kitu.
Took him high. Showed him Told him, "But I pray you and just
Biblia inazungumza hapo mwanzo kulikuwa neno, na hiyo neno ilifanyika nini?
I give you everything. And the Bible says, beginning there was That word. What did it happen?
Huyu Yesu unayemjaribu ni mwanzilishi.
Jesus that you are tempting is the beginning.
Huyu Yesu unayemjaribu vitu vyote ni vyake, lakini shetani ni baba wa uongo na ni muongo, Amekuja akaanza kumdanganya, Ukisujudu
Jesus you are tempting, Everything belongs to him. But Satan is the father of lies and is a liar. There was a And he begins to lie to him. If you bow,
nitakupa kila kitu.
I will give you everything.
Shetani ana chake, kila kitu ni cha Mungu.
Satan has Everything belongs to And Jesus tells him, It is written,
Alafu Yesu anamwambia imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako.
Worship only God.
Tunashinda kupitia neno la Mungu.
We are We
Wakati shetani anakuja na magonjwa, lazima ukumbuke ya kuwa neno la Mungu linasema kwa mapigo ya Yesu mimi nimepona.
Satan comes And remember, The word of God says, By the I have been healed.
Unapoonekana katika hali mbaya, shetani anakuonyesha kaburi, unasema neno la Mungu linasema sitakufa, nitaishi.
You are in a bad state, shows you. God says, I will not die. I will live.
Shetani anapokuja anakuonyesha njaa, neno linasema Yesu ni mkate wa uzima.
Satan comes, showing you hunger. The Bible says, He is the true bread.
Anapokuja anakuletea kiu, neno linasema yeye ni maji ya uzima.
When he comes, he brings you the The Bible
Kwa hiyo sita.
And therefore, When Satan is showing you that you are the last, can never God says,
Shetani anapokuonyesha wewe uko nyuma, hauendeleagi, neno linasema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa.
Shall be the heads.
Tunashinda na kutoka jangwani kupitia neno la Mungu.
We shall overcome. And we shall overcome through the word of God.